Nazungumzia topic ya crisis kwa form 4. Mmeshaisoma? Sasa huyu Franklin Delano alitoka na New Deal. Alisema, "I pledge you, I pledge myself for the New Deal for American people." Namaanisha nini? Kwetu tumesema Kitembe ya sasa sio Kitembe. Jamani, mbona mmepoa? Kitembe ya sasa sio Kitembe. Ndugu yangu, rafiki yangu wa Roche, ndugu yangu, rafiki yangu wa Roche, kaambie Roche, Kitembe ya sasa sio Kitembe ile ya zamani. Wazazi wa vijana wa form 4, Kitembe ya sasa sio Kitembe ya. Ukipewa maelekezo ya kuhakikisha mtoto wa kidato cha nne anapaswa kupata chakula, anapaswa kukaa shule, anapaswa kufundisha, kwa sababu tunataka single digit, hakikisha unatekeleza. Tunaelewana wazee? Jukumu kubwa la serikali kama ilivyofanya ni kuleta miundombinu yote ya elimu na kuhakikisha elimu bure inafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jukumu letu sisi wazazi ni kuhakikisha tunatoa chakula kwa watoto. Ndio maana kwenye hii wiki ya elimu siku ya Alhamisi jana tulikuwa tukizungumzia umuhimu wa chakula kwa afya ya akili ya mwanadamu, ikiwepo ya mwanafunzi, ya mtoto na ya mzazi. Mtoto anayekula vizuri na mwenye uhakika wa kula sawa sawa lazima apate single digit. Lakini ukimchukua mtoto wako ukamleta shule, alafu mzee mzazi mwenzangu hapa usiwajibike ipasavyo, mtaturudisha nyuma. Wazazi tunaelewana kidogo hapa. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono kwenye hili, muhakikishe watoto wa form 4 tuna jambo nao. Tukiwa na jambo nao muwajibike kuhakikisha tunalifikia, ili tukifika mwishoni turudi kumuuliza hapa Madam Birigita, Madam, watoto wamekula, watoto wamefanya vyote ambavyo ulivihitaji, matokeo mbona ni mabaya? Tunakuja hapa na madam, tunatable madam, tueleze. Kwa sababu madam aliniambia ili form 4 iliyopita mwaka jana mwanzoni, aliniambia mtendaji, mimi darasa nililonalo leo, tumuombe tu Mungu. Lakini madam alisahau kwamba huyu ni yule Mungu aliyepasua bahari. Unamjua yule Mungu yule? Si bahari kaenda hivi. Sasa tukakosa division ngapi? Hatukuwa na division 0. Mwapigie makofi wale watoto. So mna kazi ya kufanya nyie form 4 ya kuvunja rekodi iliyowekwa na hawa. Ni jukumu lenu sasa kuivunja kuanzia sasa. Nyie inatakiwa muwe record maker. Tunaitaka Chari ya mwaka kesho pale wilayani isome ni Chari ya juu. Kwa mtoto wa kike wa Chari aliyoko hapa hana tofauti na yule wa Kowaki, wote wanavaa sketi, vichwa ni vile vile. Biology uliyosoma wewe ndio hiyo hiyo anayosoma yule wa Kowaki, ndio huyo anayesoma wa Girango. Tunaitaka Chari ya tofauti kwa form 4 hii, ndio maana tuko hapa. Kwa wale watoto waliofaulu division 1 na division 2, baada ya selection tumekwisha wasiliana na wadau, watashonewa sare na madaftari. Roche, hiyo ndio Kitembe, hiyo ndio Kitembe ya sasa. Hawa tunawapa madaftari na nini? Sare. Hiyo ndio zawadi tunawapa mwenyekiti wa bodi. Tafuta wadau, watakuja watawapa. Wapo watoto 15 kama sio 18. Niletewe ile orodha yao. Lakini ninyi nao mkifanya vizuri tena kwa mwaka kesho zawadi ni nyingi sana. Zawadi oye. Nikizungumza na mwenyekiti wangu hapo wa CCM, naposema mwaka kesho zawadi ni nyingi sana, tunamaanisha mwaka kesho zawadi ni mwaka kesho. Sasa tuangalie kama tutapata na nauli. Tunawataka mabinti wa Chari hapo wanatoka wanaenda Bwiru Girls, wavulana wanaenda Bwiru Boys, wengine mnaenda hata Dar es Salaam.
Wanapanda Batco. Hao ndio wanafunzi ninaowataka. Lakini vile vile kikubwa ambacho tunakitaka, tunataka kuona kata ambayo ni shindani iliyochangamka kwenye swala la elimu. Roche hapa amekuja akatuambia kwenye swala la michezo wanafanya vizuri sana. Lakini nampa tu pole, Kitembe ya sasa sio Kitembe ya walimu wa michezo. Kaeni, leteni budget tufanye. Kwani wanatuzidi wana nini wao? Yaani kila kitu tunataka Kitembe tu, tunaongoza Kitembe, tunaongoza Kitembe, tunaongoza. Iwe funzo pia kwa walimu wangu huku chini. Shule zetu za msingi hazikufanya vizuri sana. Hazikufanya vizuri sana. Na maanisha kwamba nataka Chalya wanafunzi wote wa darasa la 7 waingie form 1. Nyambogo, Rwanda Simbili wote. Kwa sababu serikali hii inayoongozwa na Mama Samia imetuletea miundombinu ya shule na madarasa ya kutosha. Shule ya Nyambogo Hills inataka watoto. Walimu wa kule chini, Rwanda Simbili na Dagopa tunataka. Meke ametoa maelekezo. Penye changamoto mnatupa. Mkitupa changamoto wazazi mnatuachia sisi na mheshimiwa diwani tunawatafuta huko. Ili mradi tu maendeleo yaende, watoto wetu waende sekondari, watoto wetu waende Dar es Salaam, watoto wetu waende Mwanza, watoto wetu wapate mikopo wakifika huko vyuo vikuu. Hiyo ndo Kitembe tunayoitaka sasa. Lakini ndugu zangu walimu, kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, tuliwaambia, tulikubaliana kimsingi kwamba hii wiki ya elimu tuna mradi mzuri wa balozi wa mama. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuwa mabalozi wazuri kwenye sekta zote ndani ya kata hii ya Kitembe. Kila fedha inayoletwa na serikali, watumishi wa serikali tulioko humu na wananchi tulionao hapa, lazima wawe mabalozi walinzi wa gharama zote za serikali zinazofanyika au vilivyomo ndani ya kata ya Kitembe. Katika sekta ya kilimo tulikutana na wakulima, tulizungumza nao, tukaridhia kwamba wakulima wa kata ya Kitembe, baba zenu, wanakwenda kuunda AMCOS. Ni umoja ule wa wakulima ambao utawafanya bidhaa zao wao wanaziuza kwa bei elekezi. Lakini tukakubaliana wanakwenda kutumia kilimo cha mbolea chenye motisha ya mbolea. Na habari njema ni kwamba wiki ijayo watu wa TFRA, watu wa mbolea, wanatua Kitembe hapa baada ya kuona wazazi walivyozungumzia ile changamoto kule Jumanne. Kitembe safi. Hiyo ndio Kitembe tunayoisema. Na tulikubaliana, mwenyekiti wa bodi na walimu, kila shule iandae eneo la shamba darasa ambapo yale mashamba yatakuwa kilimo mazao ya wananchi kujifunza, lakini pia watoto kupata chakula. Lazima mtengeneze shamba hapa, watoto walimiwe, tulime mahindi hapa. Kila shule ifanye hivyo. Hayo ndio makubaliano yetu. Lakini kwenye sekta wazazi, tukutana na wazee kule Nyambogo, tulikubaliana na wale watoto wa Nyambogo Hills wanaenda kuwa mabalozi kuhakikisha kila mtoto anapata wajibu au anafika shule na kupata haki yake ya kimsingi. Nilipata kesi ya watoto watatu ambao wazazi wao walikataa kuwaleta shule. Ni watoto wa kike. Wale tulirudi tena kuwatafutia dawa. Lakini kuna watoto zaidi ya 4 ambao wazazi wao walikataa kuwapeleka shule, wakaja ofisi ya kata tukawarudisha shule. Tukaenda kwa wazazi wao, tia kashikashi kidogo, watoto wale wapo saizi wanasoma. Tunataka kila Mtanzania ambaye amefaulu, Mtanzania wa Kitembe aliyefaulu kwenda shule anapata haki yake ya nini? Ya elimu. Lakini Jumaa Alhamisi tulikubaliana na walimu wakuu wote ambao mmekwisha itisha vikao, mjaitisha, itisheni vikao vyote vya wazazi mashuleni. Watoto wakitoka likizo za mwezi wa 4, likizo ya Pasaka, watoto waanze kunywa uji shule kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Najua form 1 tukikutana hapa na wazazi mathalan, vikao vingi tunavyofanya na wazazi ni wazazi wa form 1, wazazi wa form 4 mathalan na form 2. Sasa tunataka ukiitisha kikao cha wazazi, itisha kikao cha wazazi wa form 1 mpaka form 4. Hawa watoto wasome, wanywe uji, uji mzuri kabisa, wasome. Jukumu la wazazi ni kuwasoma, kuwasomesha. Ameshinda kukupeleka shule ya gharama, Anakuleta hapa, anashindwa kukununulia hata mahindi. Anashindwa kukuletea mahindi shule. Anashindwa kukuletea maharage. Wataleta. Watoto hoi. Uji safi au hamtaki uji? Mwenyekiti wa Nyambogo na mtendaji wako pale, mnao mradi wa wale watu tulisema muongee nao wawasaidie kwa wale watoto wa Nyambogo Hills. Watoto wa Nyambogo Hills wahudumiwe na wale watu wanaohudumia Dagopa na Rwanda Simbiri na Nyambogo na Dagopa wahudumie, kwa sababu ni shule inayokunywa uji wa sukari kila siku hapa ni Dagopa na Nyambogo. Kwa hiyo mwenyekiti, shughulikia hilo. Lakini mwisho kabisa niwaombe tuendelee kuyasema, kuzisemea kazi zote nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu, ambazo zinaonekana kwa kata yetu ya Kitembe. Zaidi ya milioni 200 zilikuja kwenye mradi wa maji Kitembe kwa Charia hapa, na Charia sekondari tunayo maji ambayo wanafunzi wanayatumia. Samia safi. Lakini vile vile kuna miundombinu ya elimu, madarasa kila wakati ameendelea kutekeleza na kuendelea nayo. Tuendelee kuiunga serikali hii mkono popote pale tulipo. Kwa kumalizia, watumishi wenzangu, hiki tulichokifanya hapa ni chachu ya kwenda kufanya kwenye maeneo yenu pia. Walimu wangu wakuu, mnawapongeza walimu. Nimwambiaga Meki awe anaandaa na yeye ziara, akifika shuleni pale ananunulia hata soda. Meki ananunua. Meki nimeambiwa anawanunulia soda, lakini walimu wakuu tengeni budget flexible, gonga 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 gonga, lakini baadaye wakati mwingine tengeneza ile challenge, wape soda kunyanyua morali ya ufanyaji kazi. Sasa mwalimu, nimefanya vizuri, mwalimu mkuu unipongezi. Kwa nini uache kunipongeza huku wewe una taasisi hiyo, lakini pia una budget ya kunipongeza? Unaweza ukasema tu kidogo, hebu ngoja nijiminyeminye hapa. Mbona sisi na diwani hapa tumeweza na tuna budget? Kwa hiyo kama Meki anavyofanya, muendelee kufanya.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.